Watu wengi wanajua shetani ni mbaya, lakini wanashindwa kutafuta muda wa kujua mbinu za shetani zinazosababisha ubaya wa shetani kudhihirika. Ikumbukwe hivi, shetani anamjua Yesu na shetani anamjua Mungu sana. Kwa nini? Mbinu ya shetani anayotumia ni kuzuia mtu kuwa na ufahamu wa kumjua Yesu zaidi, ni kuzuia mtu kuwa na ufahamu wa kumwelewa Mungu zaidi. Kwa kuna mbinu ambazo shetani anatumia ili huyu mtu asiweze kufanikiwa kiroho au kimwili, kwa sababu kama utajiri upo katika Kristo Yesu, maanake kunahitajika muda wa ziada wewe kukaa chini na kutafuta uso wa Mungu na kutafuta maelekezo ya kimungu ili uweze kufika katika level ambayo unataka kuifikia. Sasa shetani anazuia kwa kuweka mbinu za kukufanya wewe usiweze kufanikiwa kiroho au kimwili. Ikumbukwe kwamba adui anamjua Yesu vizuri, maanake anaufahamu kwa habari ya ufalme wa Mungu, anaufahamu kwa habari ya maarifa ambayo mtu atapokea au mtu atajifunza atakaweza kumtoa katika vifungo ambavyo adui ameweza kumfunga. Usikimbilie kushughulikia ubaya wa shetani, kimbilie kushughulikia mbinu ambazo adui anatumia kukuzuia wewe usiweze kufanikiwa, anatumia kuzuia wewe usiweze kukua. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19:15, Biblia inasema hivi, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, ninamjua Yesu na Paulo ninamfahamu. Maanake tunaona kabisa kama shetani anamjua Yesu, maanake anajua maarifa ya Yesu alionayo, anajua njia za Yesu alizonazo, anajua nguvu ya Yesu alionayo, anajua ni mikakati ya Yesu alionayo kwa habari ya maisha yetu. Anamjua Paulo jinsi alivyo, anajua namna Paulo namna alivyo. Sasa kama anamjua Paulo jinsi alivyo na anamjua Yesu, maanake ameweka wigo au ameweka kizuizi cha kuto kumruhusu mtu yoyote kuweza kufahamu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna mbinu shetani anatumia kuzuia mtu asiweze kufanikiwa, kuzuia mtu asiweze kukua, kuzuia mtu asiweze kuinuliwa katika eneo lolote, hata kama atatengeneza bidii ya kiasi gani, kuna mbinu adui ataiweka kuzuia huyu mtu asiweze kufanikiwa. Nisikize nikwambie, kuna watu wana vipawa vikubwa, wana karama kubwa, wana utumishi mkubwa, lakini kwa nini hawafanikiwi? Kwa nini hawakui? Ni kwa sababu shetani kuna mbinu ameitumia kumfunga asiweze kukua. Huenda ametumia mbinu katika njia ya uzinzi, ametumia mbinu katika njia ya uongo, ametumia mbinu katika kiburi, ametumia mbinu katika hasira, ametumia mbinu katika majivuno. Ni kuto kumruhusu huyu mtu asiweze kutoka wala kukua. Kwa sababu gani? Kama mtu akijua kwa habari ya ufalme wa Mungu, kuna vitu Mungu ili uweze kufanikiwa inabidi uviache, au ili uweze kufanikiwa inabidi uvifahamu na uviache mara moja. Sasa adui amesimama kuweka mkakati wa kumzuia mtu asiweze kufanikiwa. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa usiujue ubaya wa shetani. Jua mbinu shetani anayoitumia kukuzuia wewe kukua na kuongezeka. Ukijua mbinu ambayo shetani anatumia kukuzuia kukua na kuongezeka, basi kuona ubaya wa shetani itakuwa si kitu kigumu kwako. Kuona ubaya wa shetani, hautaweza kuona ubaya wa shetani kwa sababu umeshajua mbinu ambayo anaitumia. Ukijua mbinu ya shetani anaitumia, ubaya wa shetani huwezi kuona, kwa sababu utadili na mbinu na ubaya utaondoka. Utadili na njia za shetani na ubaya utaondoka, ila ukidili na ubaya hauwezi kujua mbinu shetani ambazo atatumia. Nisikize nikwambie, mara zote usikimbilie kushughulikia tatizo, kimbilia kushughulikia chanzo cha tatizo ili tatizo lisiweze kujirudia ama kutokea. Mungu akubariki sana. Amen.
Receive and deliver the words of God.